Sasa wakati tumezungumzia kuhusiana na AI, kuna vitu ambavyo anaweza akafanya na vitu ambavyo hawezi kufanya.
Mm.
Tukagundua kuna vitu baadhi AI hawezi kuvifanya kama vile kufikiria, lakini pia kuhisi, kufanya vitu vingine ambavyo binadamu anaweza akavifanya, yeye hawezi kuvifanya.
Mm. Yeah. Mm.
Tukagundua kwamba AI anafanya vitu vingi ambavyo tayari viko kwenye program amewekewa.
Ambapo amewekewa yani.
Kwa hiyo wewe ni kwamba unamkumbusha tu AI, labda mimi naitwa nani, pengine labda umesahau jina lako, pengine kuna vitu umeviweka kwenye programs na alafu baadaye unashindwa kuvitambua, basi unamuuliza AI kuandaa vitu baadhi, kuandaa maswala ya project, maswala ya barua tofauti tofauti na vitu kama hivyo, kwa sababu viko kwenye program.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa AI, kuna kitu kinaitwa AI, I mean Open AI. Sasa hii Open AI imetoa akili bandia nyingine ambayo inaitwa ChatGPT-01 ambayo pia inaweza kufikiria.
Mm.
Tubaki hapo kwanza, ambayo inaweza kufikiria. Na last tulisema AI hawezi kufikiria, yani kazi ambazo AI hawezi kufanya ni pamoja na kufikiria.
Mhm.
Sijui ushaelewa.
Mhm.
Sasa hii imekaa vipi? Nisikilize kwa makini ndugu yangu Kiki.
Nakusikiliza, unanichanganya hapo.
Sasa AI imetambulisha aina mpya ya akili bandia ya GPT ambayo bana hii inaitwa GPT-01.
Mm.
Hii imekaa vipi? Ni akili bandia mpya ambayo ni slow kidogo na gharama yake ni kubwa, na ni akili bandia pekee duniani ambayo ina uwezo wa kufikiria na kutafakari, hivyo kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuandika kodi.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Sijui ushaelewa?
Nakupata.
Sijui unanielewa Kiki?
Najaribu kukuelewa, hebu malizia, huenda huko mbele nikaokota chochote.
Sasa bana, kwa nini imekuwa na uwezo mkubwa wa kuandika kodi?
Mm.
Kazi nyingine pia ambayo inaweza ikafanya hii Open AI ni kufanya kazi nyingi kwa pamoja, kujibu mahesabu makubwa duniani, lakini pia na kazi kubwa.
Mhm. Mm.
Tumeona AI kuna kazi ambazo anazifanya kwa haraka haraka.
Mm.
Sasa kazi kubwa inaweza pia kujikosoa yenyewe AI, yani kwamba unaweza sometimes hiki unaweza kuwa umekaa kwenye kioo umejipaka mafuta unasema, mbona leo nimejipaka mafuta vibaya hii?
Mm. Kwamba hapa nimekosea. Mm.
Mbona hii nguo leo sijapendeza hii? Sijui ushaelewa.
Yeah.
Mwanzo AI alikuwa hana huo uwezo, lakini sasa hivi ana huo uwezo lakini wa kujikosoa, lakini mwenyewe, lakini pia ana uwezo wa kufikiria, kujikagua na kurekebisha makosa yake mwenyewe, kama ambavyo nimekutolea mfano.
Mm. Wa kujikosoa mwenyewe. Mm. Okay. Mm.
Hizi nywele nimesuka lakini hata sijapendeza hizi.
Hazijanikaa.
Hazijanikaa kabisa. Lakini pia ina uwezo wa kukagua data nyingi kabla pia ya kutoa majibu, hivyo ina uwezo pia mkubwa wa kuwa sawa katika majibu yake. Yaani inaweza pia ikajikosoa, lakini muda huo huo ikajicollect, bana mimi niko sawa.
Mm. Mm. Kwa maana hiyo si nafikiria.
Inafikiria bana, leo nataka nitoke out.
Mm.
Nivaje? Labda nivae pensi, labda nivae na kaush.
Mm. Au nibaki tu kwa sababu sina hela.
Au nibaki, au nibaki kwa sababu sina hela.
Mm.
Au labda ningekuwa na usafiri hapa ningetoka chap, lakini hapa sina usafiri, ngoja nibaki tu.
Mm.
Sijui ushaelewa.
Nakupata.
Lakini pia imeshinda asilimia 83 katika International Mathematics Olympiad na kuwa na uwezo pia wa level za mkufunzi wa PhD.
Mm.
Sijui ushaelewa.
Noma.
Tunafahamu elimu ya mwisho ni PhD.
Mhm. Japokuwa anasema elimu haina mwisho
Lakini mwisho wa kusoma, yani kwa maana kwa levels ni PhD.
kwa levels.
Sasa yenyewe AI hii ya Open AI ina uwezo wa zaidi ya mtu wa PhD.
Du. Mm.
Mambo.
Kwa tena PhD basi tena.
Sasa bana, hii Open AI ina tofauti kidogo ukilinganisha na AI nyingine zenye uwezo pia zaidi, na umeongezeka uwezo wa asilimia 13. Kwenye AI hizi za kawaida Kiki, ambazo tunaona kama kuna maroboti yanaongea, kuna yale Unisys unajua na nini, vitu kama hivyo.
Mm. Kwani units lakini?
Sasa hii Open AI imezidi asilimia 13 kwenye hawa AI wa kawaida.
Da. Mm. Mm.
Sijui ushaelewa. Sasa ndio imekuja sasa kwenye maisha halisi Kiki.
Okay. Mm.
Kuna matajiri lakini pia kuna maskini. Kuna watu wenye akili sana lakini pia kuna watu ambao hawana akili.
Mm.
Sijui ushaelewa.
Mm.
Kuna watu pia wana uwezo wa kufikiria.
Sio hawana akili, yani uwezo wao ni mdogo, sio kama hawana, kwa sababu ambaye hana hayupo duniani hapa.
Uwezo wao kufikiria, uwezo wao ni mdogo. Hayupo.
Mm. Na ndio maana ukimwambia mtu huna akili mnakuwa yani mnakosana,
Lakini pia una akili wewe.
yani mnakosana vizuri sana.
Na of course sio, na ile sio kwamba hana akili, ni ana tatizo la afya ya akili.
Eh. Eh. Umekuja huko tena.